Yeah man, nadhani sasa hivi kila mtu anaweza kawa anakumbuka kile nilichokisema na akawa amepata majibu. Sasa hivi ukienda kwenye Instagram ya Mavokali unakutana na picha Mavokali anaposti, kuna vitu vinaendelea, anatoa mziki na vitu kama hivyo. Mavokali kiukweli alikuwa amepotea mzee wangu, hasikiki redioni, haonekani TVini.
Okay.
Umenielewa? Kwa project mpya.
Haonekani matamashani.
Umenielewa?
Mwewe hapandiki.
Nasemaje? Mavokali haonekani Instagramuni, haonekani Facebook, haonekani anywhere ambayo tunakuwa tunaijua sisi kama mashabiki na watu ambao tumemjua kupitia music.
Okay. Aha. Oh yeah.
Yeah.
Kuconnect na yeye ilikuwa ni ngumu sana.
Okay.
Umenielewa? Mavokali by then wakati namsema alikuwa na posti moja tu.
Instagram.
Umenisoma moja tu Instagram.
Okay.
Umenisoma. Baada ya hapo mzee wangu Mavokali huyo.
Sawa.
Mavokali huyo. Huyo mara 10.
Yeah. Sasa hii post ziko ngapi? Ah, okay, 10.
Unadhani mchezo?
Baada ya kumsema.
Umesoma, unadhani mchezo?
Eh.
Mara kukaa huku kwenda kule tukashangaa Obimo, kurudi huku kwenda pale Google.
Ah, yeah. Google.
Sio umesoma?
Yeah.
Nilimsema Mavokali haonekani na stress ni issue ambayo sijaisema mimi. I think everyone ambaye alikuwa anafuatilia mitandao alikuwa anaelewa, anajua kwamba kuna story hizo.
Okay.
Mnyamwezi amepigwa pesa kutokana na mafanikio ya ngoma yake, alitarajia kufanya kazi na wasanii wakubwa zaidi ili aendelee kuelevate, lakini akakutana na watu ambao ni matapeli. Mimi nilisema hilo kweli.
Okay, sasa kwa sababu Mavokali yuko hapa na yeye hayo yote yanamhusu, kabla hatujapiga story kuhusu Google na hatujajua Google ipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Google.
Google hiyo hiyo.
Yeye atuambie, kwa sababu kuna Google na mtu anaweza kumwambia usijifanye Google, usijikute Google.
Google kayo ya Tony hapo aloisema. Hiyo Google.
Ah, hiyo Google. Hiyo Google.
Eh.
Basi kwa sababu Mavokali yuko hapa, Mavokali atueleze story za kupata kampuni sijui ilitamani kufanya kazi na wewe na mlikuwa mshaweka sawa, lakini mambo yakawa yamekwenda ndivyo sivyo, zikakufanya mpaka ukawa kama umepata mental health illness, afya ya akili.
Yeah. Yeah.
Ni za kweli ama la? Na kama sio za kweli, nini kilifanya ukimya huu ambao Tony anauzungumzia wa kutokuonekana everywhere?
Cha kwanza mi sio kwamba nilipata mental health, maybe afya ya akili. Inaweza kasema tu ni stress za kazi, na kila mtu mpambanaji lazima anapitia. Kama ukiwa umefanya kitu kwa ubora zaidi alafu kaona kuna kitu kinakusitisha wewe kuendelea kusonga mbele, lazima stress zinatokea. First of all kwanza baada ya project yangu kufanya vizuri ya Commando, walitokea watu yes, kuja kufanya na mimi as a deal. Matokeo yake watu walikuja na mkataba, lakini mkataba ule walishindwa kutimiza vitu vyote ambavyo vipo kwenye mkataba. Kwa hiyo nikajikuta mimi na timu yangu tumesoma ule mkataba vizuri tu na mwanasheria, tukasaini ule mkataba na ulikuwa uko sawa kabisa. Lakini hao watu ni walikuwa kama like scammers, kwa sababu na kama scammers yao basi naweza nikasema ya hali ya juu, ni kwa sababu watu ambao walikuja na mkataba ambao umenyooka kabisa, tukasaini, wakashindwa kutimiza vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba. Angalia hapo walikuwa wameshatupatia pesa. Matokeo yake sasa kuona vitu haviendelei, tukataka tujitoe kwenye ule mkataba kutokana na mkataba ulikuwa unasema remix itakamilika, kwa sababu ulikuja kunipa remix itakamilika ndani ya siku 60
Remix ya wimbo wa Commando.
wa Commando, yes. Utakamilika ndani ya siku 60. Matokeo yake hajakamilika ndani ya siku 60 zinafika, unawacheki bwana, vipi kuhusiana na remix hivi, wanaanza kukupa Kiswahili kingi, imeenda huku imerudi huku.
Sorry kidogo Mavokali. Remix unaizungumzia ni nyingine tofauti na ile mlofanya na wewe na Rayvanny.
Mimi na
Maybe Rayvanny in the stress.
Ah, yani nataka kujua kwamba walihitaji kufanya remix aliyakuwa ulikuwa ushatoa remix yako na Rayvanny.
kabisa wimbo mkubwa le bro.
Kwa wao wakatamani ufanye remix nyingine. Aha, okay, hapo sawa.
Yes, kwa sababu wanapokuja kama deal, kwa hiyo wakaja na deal la remix wao. Kwa hiyo wakaniwekea wasanii pale, walikuwa wa Europe. Baada ya kuniwekea wasanii wale, sasa tunatakiwa tufanye remix inakamilika ndani ya siku 60, lakini ndani ya siku 60 ule mkataba unavyosema, walikuja na maneno tu, hawakuja na remix. Kwa hiyo nikawapa muda tena, tukawapa muda kama mwezi mmoja tena, hawakuja nayo. Kwanza ni watu wa maneno tu. Baadaye tukataka tujivue sasa kwenye ule mkataba kwa sababu wameterminate ule mkataba. Sasa kutaka kutoka hivi, wakajituletea mkataba mwingine, wakasema mlisaini huu mkataba ambao katika ule mkataba kilikuwa kimeongezeka kipengele cha trying. Sasa kuja kuangalia trying bwana kwenye mikataba kidogo sasa, yani kama watajaribu kutafuta remix, ila hawakusema kama watanipa remix. Kwa hapo shida ndio ilianzia hapo sasa.
Hao watu ni kampuni gani?
Wanaitwa Vidisco watu. Vidisco.
Vidisco.
Yes. V V V Vidisco.
Vidisco.
Ni watu okay.
Yes. Sio Tanzania. Yeah.
Kutoka wapi?
Kutoka Europe.
Europe.
Yes.
Na katika watu ambao walikwambia utafanya nao remix ambao wamewaorodhesha walikuwa ni kina nani?
Alikuwa ni msanii Shakira, alikuwa ni Karol G. Yeah.
Okay. Ni nani ambaye aliwakutanisha nao? Lakini pia historia ya hao watu ambao uliingia nao mkataba. Kwa sababu siamini kama wewe tu ulisign kwa sababu uliona labda donge nono au nini na nini. Ninaamini ulifuatilia historia yao na ukaona okay, hawa watu wanaweza kanifikisha ama wakafanikisha hivi vitu ambavyo wamevielezea katika huu mkataba wao.
Historia yake baada ya kufuatilia watu ni wanasanii, mimi nashangaa ni wanasanii wengine ambao wanafanya nao kazi kabisa. Na kazi ambazo wanafanya wao, maana yake wanaangalia Afrika msanii, maana yake ukifanya vizuri wanaweza kwa sababu wale ni watu wa deal, unajua.
Okay.
Kwa ukifanya vizuri wanaweza waka propose deal kwako, bana sisi tunataka tufanye na wewe kitu fulani, muziki wako uweze kufika mbali. Mimi na timu yangu tulikaa tukaangalia watu kabisa wana potential kubwa.
Sasa
So kwetu sisi nashangaa, I don't know imetokeaje hii mpaka kuwa hivi.
Na wamewahi kufanya na wasanii wangapi kama mmesema wana wasanii tayari?
Yeah.
wa Afrika au wa Tanzania?
Wasanii
Umetoka kutuambia kwamba umetuambia kwamba wana wasanii wa Afrika, ndio nataka kujua kina nani.
wa Afrika wapo. Yes. Kuna baadhi ya wasanii wapo, ila sikuwashika sana majina yao, lakini ni wapo. Baada ya kupitia utaona hapa sio hayo majina, na ni wasanii ambao watokea hata Tanzania, kwa sababu nilifanya wimbo ambao ulikuwa umeenda viral kidogo.
Sio yale majina ambayo tunayafahamu.
Kwa hiyo sasa nahisi iliwavutia hicho kitu kusema kweli, lakini sio kama maybe kuna wasanii wengine hapa nyumbani, lakini wapo Afrika, kwa sababu pia walikuwa na msanii Zambia.
Yeah.
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hizo mbanga zote kutokea kwenye termination, akaleta mkataba mwingine, kipengele ambacho kimeongezeka, nyie mkusign before, umenielewa? Maana kuna utata sasa hapo.
Yes, palikuwa kuna utata.
What happened? Nini kilitokea sasa hadi ikakupelekea wewe ukimya wako wa muda mrefu hadi wakina Tony 16 wakaanza kusema maredioni?
Pale walipo breach ule mkataba, waliposhindwa kufuata vipengele vya mkataba, kusema kweli sasa hapo ikabidi sasa mvutano uanze sasa. Kwa sababu mvutano huo, kwa sababu sasa wao walikuwa wanachukua mapato yangu, wao watu nilikuwa nagawana nao.
Baada ya kuwa mmesign tu mara ya kwanza.
Tumesign, yani kusign hawakutakiwa kuchukua hela. Lakini baada ya kusign walisema kwamba remix itakapokamilika ndo tutaanza kukata pesa yetu. Lakini wao watu cha kushangaza zaidi, remix hawajanipa remix, lakini walikuwa wanakata pesa kila mwisho wa mwezi, asilimia zao.
Asilimia ngapi?
Walikuwa wanachukua asilimia 50 kwa 50.
Du.
50 kwa 50.
Ya kazi ambayo wewe umeifanya kabla wenyewe kuja, imeenda, wenyewe wamekuja baada ya mafanikio, maana kuja kukupiga.
Kabla wenyewe kuja. Yes, lakini hao watu walitoa mpunga, lakini walinipa pesa.
Kama kiasi gani?
Shingapi?
Walikuwa wamepropose milioni 100, lakini wakawa hawakuitoa yote.
Ambao waliitoa yote. Walitoa kiasi gani?
Walikuwa wametoa milioni 50.
Okay.
Yes, baada ya kutoa milioni 50 wakasema milioni 50 tutakamilisha nyingine endapo remix ikiwa tayari imeshakamilika ndio tutaanzia kukata hapo.
Wewe una manager,
Kwa maana
Yes.
management ambayo inakusimamia, na uzuri manager wako yuko hapa.
Ndio.
Kuna kitu mi kama kinakuwa kinaingia kilini afu kinatoka chapu, yani kikiingia
Travela, kabla akijaingia hicho kitu, ngoja nimpe hii. Wenyewe wameweka milioni 50. Umenielewa? Then baada ya muda wakaanza kuchukua percent ya mapato yako.
Yes.
Umenielewa? So far hadi muda walivyoanza kuchukua percent hadi ule muda walivyotaka kuterminate, walikuwa wamechukua kama kiasi gani? Ilikuwa inawiana na ile pesa ambayo wenyewe walikuwa wamekupa?
Alikuwa amechukua pesa nyingi sana.
Kama shilingi ngapi? Hamna.
Ni nyingi bro. Kusema kweli.
Inafika milioni 50?
ama inazidi.
Inapita milioni 50.
Inapita milioni 50.
Kwa sababu baada ya mvutano huu kutokea sasa na mwanasheria huku na huku, wakadai basi sawa, ili tukuachie wewe ubaki free, tuomba turudishie pesa yetu. Nikamwambia sasa pesa tunarudisha vipi wakati nyie mlikuwa mshaanza kukata before pesa hata kunipatia mimi remix. Kwa mvutano ulikuwa mkubwa sana bro.
Ndio hapo sasa mimi Tony ambacho kitu kinaniingia na kutoka. Kwa nini? Kama hawa watu walikuja na una management, manager yupo anasimamia, una mwanasheria.
Ndio.
Hawa watu walikuja kwenye issue tu ya remix au walikuja kwamba ni as a recording label wanahitaji wafanye kazi na Mavokali? Kwa sababu na mata kitu kimoja, kama wamekuja tu na deal ya kwamba tunahitaji kufanya wimbo wako wa remix na nini, maanake issue zingebaki kwenye ule ule wimbo na ambao ni remix ambayo haijatoka, wanabidi waisubirie.
Ambao bado hujatoka ni remix ambao wanabidi waisubiri.
Ina maana wewe ungeendelea kufanya shughuli zako zingine ili wao wasubirie mambo yao ya remix yakikamilika, muendeleze na deal lenu. Sasa najiuliza iliingiliana vipi na wakati una management na una wanasheria? Yaani walishindwa kusolve kipi hapa katikati hapa?
Mpunga kutolewa ndo shida. Wenyewe akina Mavokali kuichukua ile milioni 50 kwanza, ambayo hao watu walitengeneza kama trust kwamba yo tuna invest. Kwa hiyo I think wasingeichukua hiyo milioni 50 wasubiri remix ije ndo wachukue pesa, I think tungefika huku. Lakini I don't know kama niko sawa.
Na yuko sawa.
Yeah, kuchukua pesa ndio ilikuwa cost.
No.
Kwa hiyo hapo tunaelekezana wazi kwamba kuna mitonyo mingine tuwe subra kidogo.
Ile milioni 50. Achana nayo.
Na sio mitonyo tu, hata unajua nao kuangalia sana watu, kwa sababu watu walikuja na mikataba ambayo imetimia kabisa.
Nafikiri kama alivyosema mwanzo, alisema kwamba ni yeah.
Sio ni watu ambao walikuwa wametarget na maybe wametarget vitu vyao.
Yeah.
So mpaka kuniletea mkataba tofauti na ule nilikuwa nimesaini mimi, unaona kabisa watu walikuwa na plan zao.
Walikuwa na plan, yeah, ni scammers. Na scammers walikuwa na mitaji.
Yes.
Kabisa.
Walikuwa na hela ya kukutengeneza ili uweze kutengeneza trust.
Kuamini.
Kabisa.
Yeah, hata wewe kaka, tuongee uhalisia. Mavokali kwa alikotoka mnamjua.
Yeah.
Unakutana na watu, Mungu amekusaidia ngoma imeenda, afu anakuletea mkataba, anakwambia nataka nikupe remix ya dunia.
Oh yeah.
Lakini before hiyo, hebu kula milioni 50 kwanza hii hapa. Nitakupa na 50 baada ya siku 60 unakula 100.
Unachanganyikiwa kwanza.
Wewe unashindwa kusaini. Unakuita jembe, jembe tu jembe.
Travela Bank.
Tusaini au tusisaini? Unaambia tu jembe tusaini. Huwezi kuuliza.
Ah, yaani jembe anakuuliza wewe, wewe unamuuliza jembe.
Wewe unaambia jembe tusaini mkubwa. Au unasema uongo?
Anyway, tunaweza tukasema wimbo wako wa Mapopo ama I mean Komando kama ambavyo ilivyo umekuwa ni wimbo ambao umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye career yako, umefanikiwa kutengeneza career yako, umefanikiwa kutengeneza fedha nyingi sana.
Yeah.
Na kwa stories zilizopo hapa zilikuwa zinasema wimbo wako wa Komando ndio wimbo ambao umetengeneza fedha nyingi sana kupitia platform ya Spotify.
Yeah.
Ni kweli kwa sababu wewe mwenyewe ndio muhusika, na kama ni kweli unaweza ukatuambia umekutengenezea kama kiasi gani hivi pale Spotify?
Ule wimbo umetengeneza pesa. Kusema kweli namshukuru Mungu na mashabiki zangu. Wajue tu imetengeneza pesa nzuri kusema kweli, yeah, wajue hivyo imetengeneza pesa nzuri mpaka tumeweza kufanya kazi nyingine.
Safi.
Yeah, nawashukuru mashabiki zangu na Mwenyezi Mungu. Yeah.
Bado inaendelea kutengeneza pesa?
Na bado naendelea kutengeneza pesa.
Kwa sasa hivi hawapo tena wale.
That's really good.
Wale jamaa nimeshamalizana nao, lakini tumemalizana nao kisheria kwa sababu mimi nadai sasa feed yangu. Ameshaniachia kila kitu, nyimbo zangu mimi niko nazo.
Nice.
Kuweza kutoka kwenye sasa ile hiyo stress ambao walikupatia au washikaji. Namna ambavyo umeweza kujipata tena, alafu ukaingia tena studio, ukatuletea ile ngoma ambayo nilisifia hapa sana,
Obimo.
Nimo.
Obimo, kwamba watu wametia mayonnaise na Blue Band kwenye mkate.
Si ndio? Jamaa.
Nataka uniambie hiyo safari, kwa sababu safari hiyo pia ilikuwa na maneno mengi sana ya Watanzania mitandaoni. Kijana akapata nini? Mapenzi kachukua mwanamke wa mtu, sijui.
Wengine wakasema yupo Milembe Dodoma amekuwa chizi Mavokali.
Oya, yani kuna stories zilikuwa ni nyingi sana, na unajua Watanzania na dhihaka au ndio mambo yetu.
Story mingi.
Nataka uniambie jinsi ya kujiget together, alafu ukasema okay sawa, mimi natoka kutoka sehemu hii hapa, ninaenda mbele, ukaingia studio Obimo, na sasa hivi umetuletea Google.
Cha kwanza, kipindi vitu ambavyo vinanikuta hivyo sikuwa peke yangu. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaweza kunishauri, kuniweka sawa, nilitafutiwa mtu pia akaniweka sawa.
Okay.
Yes, mpaka nainuka tena naingia studio, nilikuwa na watu sahihi kabisa kuniweka sawa. Yeah, naweza nikasema hivyo kiufupi zaidi.
Sasa.
I like that, I like that. Moja ya issue ambayo mimi Mavokali nitampa credit yake always, na niliwahi kusema mara nyingi, ni namna ambavyo ana focus. Yani kazi yako ukiifanya unaona kabisa ni mtu ambaye kuna sehemu unapataka. Since day one, umenielewa? Since hauna jina hili mimi namjua anapambana video iwe kali, ngoma iwe kali na vitu vinaenda.
Yeah.
Umenielewa? Unadhania matokeo yale ya Mavokali ule wa Komando na matokeo ya Obimo na E-Google, sababu hizi ni tracks za tofauti sana, yanaletwa kwa sababu ya hasira yako binafsi au ni kwamba tayari umeshaipata ile nafasi ulikuwa unataka kwenye game, it's about to release tu kuachia ngoma?
Labda nasema hasira kwenye kazi kwa sababu mimi ninapopataka bado sijafika. Yeah, naweza nasema ni hasira, lazima niwe na hasira zaidi. Yeah, ili vitu niweze kufanya vikubwa kwa sababu sehemu ninapo pa focus mimi ni sehemu pakubwa kusema kweli. Ndio maana hata wafanyaji wangu wa kazi nitahakikisha kuanzia audio mpaka video vinakuwa viko better zaidi.
Google amesema new chapter, new sound, new me, new age. By the way, happy belated birthday, si ndio?
Thank you so much.
Yeah man, yani mwaka mpya umekuja na sound mpya. Ni kama unaingia kwenye usigeli, sio?
Yeah.
Sijui nini, yani aina gani ya muziki Google?
Google ni muziki fulani hivi wa usingeli fulani hivi tumepiga yeye, kuna muziki yetu tumechanganya kidogo.
Yeah.
Yeah.
Umesema new me, maana yake tukutarajie humo zile test za kimataifa nilizokuwa namwambia Lesa ndio basi tena.
Hapana. Ninaposema new me manake unajua kipindi cha nyuma Mavokali naweza nikasema hata kipindi natoa Komando zile sijui nini, naweza nikasema nilikuwa pia muoga sana. Unajua mimi nina nyimbo kali sana bro, ziko ndani. Kwa hiyo ninaposema new me inabidi sasa watu niwaonyeshe kile kitu ambacho nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu kusema kweli. Kwa udogo wangu, kwa vyovyote vile inabidi ni time sasa kuonyesha kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki. Ndio maana nikasema new me, new age, new sound. Ninaposema new sound, mi bro naweza nikafanya kila sound unayojua wewe. Yo, kwa hiyo ninaposema new sound hata watu nahisi hata Google mapokeo yake yamekuwa makubwa kwa sababu watu wakutegemea mimi naweza nikafit mule, lakini nimeweza kufit.
Ah, ile chorus bob sana, yani ile noma sana.
Lakini nimeweza kufit. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya muziki wa kila aina. Kwa hiyo ninaposema new me, mashabiki zangu wategemee vitu vikubwa zaidi, ya na muziki mzuri kabisa.
Mimi bana, Tony anazungumzia hapa kuhusiana na magoma yako mapya na nini, lakini naona Miaka miwili iliyopita wakati umeachia Commando inafanya vizuri na nini, ukatulia, ulikuja kutupa joint moja ilikuwa kali sana. Kwangu mimi niliona kali sana. Speaking about hiyo audio yake mpaka video yake inaitwa Pui Pui Pui.
Ah, hatari.
Lakini sikuona ile nguvu iliyotumika kupush Commando the same itumike kwenda kupush ile project. Yaani ona kama umeitoa kama project fulani, kama sio kama ulikuwa unapima upepo kwamba bana Commando basi imeenda, ngoja niangalie. Unajua kuna ile ngoja ni, lakini was project fulani kali sana. Na kuwa najiuliza kwa nini ukutumia nguvu ile ile ambayo ulitumia kwenye kuipush Commando ukatumia kwenye kupush Pui Pui na ikaenda. Hilo jibu utakuja kunipatia wakati tunaenda kupay bill, kwa sababu time yetu inakimbia. Na waga tukipindukaga kwenye saa letu la mwisho tunakuwa tuna connect na dunia, muziki fulani international, ma story fulani international, lakini kwa heshima tutaiba dakika kadhaa ili tupige story alafu tuende tukaisikilize Google vizuri.
Yeah.
Ndio nilikuwa nasema tuelewe Google, ile Google ya Google ninayojua mimi, au Google ni neno fulani hivi limetoholewa, limetafsiriwa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.